Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kutoka hapa Zanzibar, Nyanga TV Online, Mavala TV, Bwigane TV tumemtembelea. Tuko na mchezaji ambao jana nusu awalaze watu na viatu, dakika 90 na ziada akipachika goli lake la kusawazisha, furaha zikatoweka pale Jangwani. Jangwani wao kwenda kwa advantage ya magoli yale ya kufunga na kufungwa kuendelea na mashindano ya Mapinduzi Cup. Aguero mchezaji kutoka ligi ya Mbuzini, ligi daraja ya kwanza, akiwa na magoli 8, saizi yupo KMKM, timu ambayo inaongoza ligi ya hapa Zanzibar. Aguero, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Nusu walaze watu na viatu, dakika za mwishoni kabisa. Hebu tuambie performance yako ya mchezo dhidi ya Yanga.
Kiukweli performance ilikuwa nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwalimu kanipatia nafasi japo ilikuwa dakika za mwisho, lakini nimekionyesha kile kitu ambacho wengi wao walikuwa wananisupport kwamba ninacho. Kwa hiyo niliambiwa kwamba utakapopata nafasi nenda kaonyeshe. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, the end of the match nimebahatika kupata nafasi, alhamdulillah.
Sawa, dakika 90 zile mmetoka sare 2-2 na Yanga.
Ndio.
Unafikiri mliwawini sehemu gani Yanga?
Nahisi tumewini kote kote kwa sababu mpira ulikuwa upo 50-50. Nadhani hata badala ya mpira kumaliza, hata ball position imeonekana kwamba sote kulikuwa 50-50. Nahisi ni vitu ambavyo mwalimu kabla kuingia mchezoni kwamba katuagiza nendeni mkavifanya, mkifanya hivi mnaweza mkafanikiwa. Unajua sometimes ikitokea kucheza na timu kubwa kama zile, kocha anapoamua kufanya sabu ni kitu kama kwenda kurisk. Kwa hiyo wamenichukua kwenye dirisha dogo, wamejua kitu gani ambacho ninacho. Kwa hiyo nahisi ni uzoefu wangu sana na kwa nikicheza kwenye mechi, yani dakika za mwisho mwisho nakuwa ni mzuri sana kuamua mechi. Kwa hiyo kocha kaliona lile kwa sababu alikuwa ananifuatilia, kaliona lile, akaniingiza. Mwisho wa mchezo nimeenda kufanya kile kitu ambacho teacher kaniagiza, tumebahatika kutoka suluhu.
Sawa, unafikiri Yanga wachezaji gani ambao walikusumbua sana? Wewe unacheza kama forward pale mbele.
Ndio.
Wachezaji gani ambao walikusumbua sana?
Kiukweli Yanga ina wachezaji wazuri, ma professionals haswa kama Faisal Salum ni mchezaji ambaye mzuri, yani automatically akiwepo uwanjani ni mchezaji ambao msumbufu. Nahisi kwamba yeye pamoja na mabeki kina Mwamnyeto walikuwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo hata kama utakapokuwa uwanjani, wale ni wachezaji ambao automatically watakuwa wanakusumbua. Lakini nahisi kwamba sisi ni player nao ni player, tumeenda kufanya kitu ambacho ni sehemu yani ya uwezo wetu. Na ndio maana mwisho wa siku tumeweza kuwini. Kifupi tumeweza kuwini. Nimeweza kuifunga, yani nimefunga goli Yanga, sikuifunga Yanga kwa sababu ni mechi ambayo imetoka draw. Kwa hiyo nimeweza kusawazisha Yanga. Ni ndoto ambayo nimejiwekea yani kwenye maisha yangu. For the first time naingia kwenye kucheza ligi kuu naifunga goli Yanga. Ni kitu ambacho najivunia kwenye maisha yangu.
Sawa, uko hapa Zanzibar kwenye ligi kuu, umejiunga na KMKM, timu ambayo kimsingi inaongoza ligi hapa Zanzibar na ni timu unbeaten nimeambiwa, ambayo inafanya vizuri. Unatamani kwenda kucheza klabu gani kwa Tanzania bara?
Of course hiyo ni ndoto ya kwenda kucheza kwenye timu za bara, kila mmoja anayo, kwa sababu hiyo ni ndoto ya maplayer wote ambao wanacheza mpira kwenye ligi ndogo. Kwa hiyo nikibahatika kupata nafasi yani kwenda kucheza ligi kubwa za bara nitafurahi sana, hususan ni timu kubwa kama Simba, Yanga na Azam, ni timu ambazo kila mmoja anawania kupata nafasi pale. Kwa hiyo ikitokea kama nimepata nafasi kwenda kucheza kule, inshallah yani nitaenda kufanya mazuri na nikipata nafasi ya kucheza nitaisaidia timu na wenyewe wataona.
Timu gani sasa ambao ungetamani ingekuwa namba 1 pale, kama ningeingia pale ingekuwa vizuri zaidi?
Unajua Kama nilivyokuambia kwamba kila mchezaji ana ndoto za kucheza timu kubwa. Nadhani Yanga, Simba na Azam hizo ndi total ni timu kubwa. Kwa hiyo nikipata nafasi ndani ya timu hizo moja, yani kwenda kucheza, nitakuwa ni kitu ambacho kitanifurahisha mimi mwenyewe ndani ya nafsi yangu.
Sawa, wachezaji gani ambao wanakukosha sana pale Yanga wanafanya vizuri? Yaani ukiachana mchezo ambao umecheza na Yanga, wachezaji gani ambao unaona wako fantastic?
Kwa mimi ninavyoona kwamba yani wachezaji ambao wapo vizuri Yanga wananikosha akicheza mpira ni Faisal Salum ambaye ni mzao wetu hapa Zanzibar. Umri mdogo lakini kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ananifurahisha sana. Na hata huyu nani Aucho ni mchezaji naye pia mzuri, na Mayele pia ni striker ambaye ni mzuri, yani kuna kitu ambacho ananifunza kutoka kwake. Na ndio maana hata nikimwangalia na kwa nafarijika automatically.
Sawa, Simba pia ni timu kubwa, pasipo shaka ndo majani. Tukiachana Simba, Yanga, Azam kama ambavyo tumezungumza. Pale Simba pana wachezaji wakubwa wanafanya vizuri sana. Wachezaji gani ambao unafuatilia sana au unawakubali sana kwenye klabu ya Simba?
Ni wachezaji wengi tu pale, kwa sababu ni wachezaji ambao ni ma professional wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama mimi yani ni favorite yangu player pale ni Kanouté, ni mchezaji ambaye mzuri, mtulivu, katulia, na napenda sana nikipata timu nikacheze timu, yani nikipata nafasi kwenye timu kuichezea nipate wachezaji ambao wametulia, watulivu. Kwa hiyo Kanouté, nadhani hata Rally Bwalya ni mchezaji ambaye mzuri sana. Hata Bernard Morrison ni msumbufu, ni winga ambayo hata mimi mwenyewe naikubali. Hata kama ningekuwa yani position yangu ya kucheza winga, ningekuwa nacheza kama Bernard Morrison. Nadhani hao ndio maplayer ambao mimi kama mimi na nimewakubali sana pale Simba.
Sawa, umeingia ligi kuu sasa hizi, dream zako kubwa nje ya kuchezea bara ni nini?
Dream zangu kubwa kisoka ni kucheza, ni kufika mbali, sio kucheza ndani ya Tanzania tu, hadi kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo ikitokea nafasi kwamba nimepata hiyo nafasi ya kwenda kucheza nje, inshallah Allah aniwezeshe, nizidishe juhudi na nilete matumaini kwa Watanzania.
Sawa, unafikiri kitu gani kina miss kwenye soka la hapa Zanzibar? Ligi kuu mnayo ya hapa Zanzibar, NBC Premier League inaendelea, pasipo shaka mnaifuatilia. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kina miss kwenye soka lenu?
Unajua zamani na sasa hivi ni tofauti. Mwanzo ilikuwa kidogo ligi ni ngumu sana kutokana na maboresho ya ligi, wadhamini walikuwa wajitokezi. Lakini na sasa hivi nahisi sasa hivi ni mwanzo mpya kwa sababu hata kiwango cha mshindi bora kimebadilika. Hiyo ni hamasa tosha kwa wachezaji, hata kwa washabiki. Unajua kipindi cha nyuma hapo unaingia uwanjani hakuna washabiki na mpira na kwa washabiki. Unaingia uwanjani hakuna washabiki, hakuna maboresho yoyote. Kwa hiyo nahisi ni muendele, yani ni mwanzo mzuri. Mbele nahisi kila kitu kitakuwa sawa. Ni kutokana tu na wadhamini waendelee kujitokeza, waendelee kutupa hamasa kama wachezaji, as a team, waendelee kukaa pamoja na viongozi ili tujue namna gani soka letu la Zanzibar linaenda kubadilika.
Jambo lako la mwisho kabisa, ushauri kwa wachezaji wa Zanzibar ambao wanatafuta namna, wana ligi ya huko chini kabisa, ligi daraja ya kwanza, la pili, la tatu kule, wanatamani kuweza kufika mbele, una ushauri gani?
Jitihada. Jitihada. Unajua ukiwa player kuna baadhi ya vitu unatakiwa uwe ndani ya moyo wako umeviweka. Ni jitihada, hakuna kukata tamaa. Ni marufuku kwenye maisha kukata tamaa. Unatoka mbali. Kama mimi mwenyewe nimetoka mbali, stage ya chini, nimeanza daraja la tatu, la pili, nikaja la kwanza na mpaka mwisho wa siku sasa hivi nipo Premier. Hiyo yote inatokana na kujiwekea mwenyewe matumaini ndani ya moyo na kutokukata tamaa. Kwa hiyo mimi nawashauri maplayer wote ambao wanacheza mpira, walioanza sasa, walioanza kabla, au walioanza kabla, kila wakienda safari wanahisi kama wanahisi kushindwa. Mimi nawashauri tu kwamba waendelee kujipa moyo, waendelee kutokukata tamaa, kila kitu kinawezekana, hakuna kubwa kwa Mungu. Tuendelee kumweka Mungu mbele kwa sababu Mungu ndiye ndo wa kuombwa, Mungu ndiye ndo wa kuwezesha. Tusikate tamaa kwa sababu hata Mungu mwenyewe ukiwa unakata tamaa, yale matumaini kwako pia anayaondosha. Kwa hiyo mimi nawashauri kitu hicho, tuendelee kukaza buti, tuendelee kujipa moyo, tuendelee kushikilia kamba ile ile ambayo tunayo ili tuweze kufanikisha kufika kwenye safari ya ndoto zetu.
Asante. Nimekuwa na mchezaji wa KMKM ambao ametokea ligi daraja ya kwanza, ligi ya Mbuzini nimeambiwa, lakini pia ana magoli 8 kule, amefanya vizuri sana. Performance ya kwake dhidi ya mchezo wa Yanga katika uwanja wa Amani iliwakosha kabisa, yani ile goli la kwanza akifunga Chinga, goli la pili akifunga Aguero, na ndio akatoka sare ya magoli 2-2. Kutoka hapa Zanzibar, mimi ni Super Sub wako MAVALA. Thank you so much Nyanga TV Online, Mavala TV, Bwigane TV. Behind the camera is my man Nyanga himself, the boss. Endelea kuenjoy.